Bwana, tunasogea tena kukuabudu tena kwa vyote unavyofanya Bwana.
Kuabudu wewe Mungu unayeponya viwete, tunakuabudu wewe Mungu unayeponya wenye kansa, tunakuabudu wewe Mungu unayeponya viziwi, tunakuabudu wewe Mungu.
Wewe ni mwaminifu Bwana kwa uponyaji, kwa ulinzi wako tunakuabudu.
Hatuna Mungu mwingine wa kuabudu kama wewe, hatuna Mungu wa kuabudu kama wewe.
Hatuna mwingine kama wewe, hatuna mwingine kama wewe.
Ni wewe unayetupatia mavisa, ni wewe unayetupatia manyumba, ni wewe unayetupatia ndoa, ni wewe unayetupa chakula, ni wewe unayegeuza majira yetu, ni wewe unayegeuza nyakati zetu.
Ni wewe Bwana unatutosha, ni wewe Bwana unatulinda, ni wewe Bwana unaitupatia neema ya kuishi. Tunaishi kwa neema yako Bwana, tunaishi kwa ukubwa wako Bwana.
Ndio maana tuko hapa Bwana kuweza kukuabudu.
Matendo yako ni makubwa kwetu.
Ndio maana tuko hapa Mungu kuweza kukuabudu, kusema ya kwamba wewe unatosha, wewe unaenea, wewe unatosha, tena unaenea, unatosha Bwana,
Tunayo sababu tena Bwana kukuinua na kuinua tena zaidi. Kweli unatosha kwetu, unaenea kuitwa Mungu, Mungu wa miungu zote. Uinuliwe Bwana, wainuliwe Bwana,
unatosha Bwana, unatosha Bwana.
uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana.
Amashendere bosika ya maya mandere baba ya mashemandere boka ya baba ya masheke ya mama ya mama masheka ya baya baya mandere bosa eka ya bako ya mashendere bosa ya mande ike ya baba ya mandere bosa kaya ma reke ya daka ya maka ya mandere bosa ya mande iteke ya basoka ya mashendere bosa kaya mama ya mandere bobo masheke jeteke ya baba ya pokea utukufu Bwana, pokea heshima Bwana.
Magharibi ya leo mioyo yetu inuliwe. Magharibi ya leo mioyo yetu ikuinue. Magharibi ya leo mioyo yetu itangaze matendo yako makubwa. Magharibi ya leo Bwana, heshima zote ni zako kwa vyote unavyofanya Bwana, wastahili heshima. Hey!
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe tumekuona jangwani, ni wewe tumekuona wakati tumenyauka, ni wewe umetugusa, ni wewe mnyunyuzi, umetunyunyuzia wakati tumekauka, umetunyunyuzia wakati tumeishiwa.
Heshima zote, heshima zote, heshima zote.
Ni wewe mnyunyuzi wetu, tumekuona Bwana wakati wa ukame, tumekuona wakati wa giza, tumekuona.
Yeah! Baba, hatuna mwingine ambaye tunayemvulishia, hatuna mwingine tunayeabudu.
Ni wewe umetupatia siri, nafasi ya siri. Ni wewe Mungu wa utukufu, ni wewe Mungu wa heshima.
Kila goti lapigwa mbele zako Mfalme Bwana wetu.
Pokea utukufu Bwana.
Ni wewe tu Bwana unaitawala juu ya maisha yetu, juu ya kanisa lako. Tunao sababu Bwana, tunao sababu kuinua. Uruwera Mwami, Uruwera Yesu, Uruwera Mwami w'abamwami, Uruwera Mwami w'abamwami. Hey! Tu es notre Dieu. Mon cœur entier te loue pour t'adorer de ta grandeur, de ce que tu fais, Jésus.
Maabudu yote ni yako.
Nous sommes là, mais avec un cœur de reconnaissance pour exprimer de ta grandeur, Jésus. Oh Dieu.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Atuponyaye ni wewe, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu.
Ni wewe tu,
Eh, Bwana, Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu.
ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe
Atuinuaye ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe tu, ni wewe umetugusa wakati wa shida, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe tu.
ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, yeah. Ni wewe tu Bwana, ni wewe,
Baba wa yatima ni wewe tu.
ni wewe tu Bwana,
Bwana, Bwana wa wajane ni wewe,
ni wewe tu Bwana, ni wewe,
ni wewe. Mungu wa maskini ni Haleluya, Hosana. Haleluya, haleluya, Hosana. Hosana na Yahweh. Wamama wanaimba mbele zako, tunashangilia uwepo wako. Hizi sifa ni zako, haya maabudu ni yako, hawa wamama wote ni wako, hawa wababa wote ni wako, na vijana wote ni wako. Hizi sifa ni zako, hizi sifa ni zako. Haleluya, haleluya, haleluya mbinguni, haleluya, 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 haleluya na lola, Baanje bayembela yo, baanje bayembela yo, haleluya, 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 haleluya na Nkolo, haleluya, haleluya, Hosana na lola, Hosana na lola, Hosana na kembo, haleluya, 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 Hosana na Yahweh, Hosana na Yahweh, Hosana, haleluya. Ndio maana tunakushangilia Bwana, tukisema Hosana mbinguni, tunasema wewe ni mtakatifu, tukijiunga na wazee 24 tukisema Hosana kwako Bwana, wewe ni mtakatifu mwenye nguvu zote. Haleluya! Pigia Yesu makofi mengi ukimwambia ni wewe unastahili. Acha wamama wanaojua kupiga vigelegele wakampigia Bwana jioni ya leo, tukisema Hosana. Oh, hey, haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana na Yahweh. Hosana na Yahweh. Haleluya, haleluya. Haleluya na Nkolo. Haleluya na Nkolo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, Yesu. Haleluya, haleluya. Baanje bayembela yo. Baanje babinela yo. Bamama bayembela yo. Haleluya, haleluya. Haleluya na Nkolo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yelelelelelele. Acha mahali upo uanze kumwabudu Bwana. Mwambie Bwana haleluya.
Na Bwana aliye hakuna aliye kama na wewe.
Mwambie Hosana, ni wewe Mungu mwenye nguvu.
Haleluya kwako.
Katika maabudu vifungo vinaanguka.
Heshima na utukufu vyote vikurudilie kwa sababu hakuna aliye kama na wewe.
Katika maabudu laana zinaachilia. Ndani ya maabudu Baba ametenda. Haleluya. Oh. Haleluya.
Haleluya. Tunakuabudu Bwana, tunakushukuru kwa sababu uko mwema.
Turagutaze Data kuko uri Imana.
Tumegundua ya kwamba ni wewe tu ndo source ya furaha ya maisha yetu.
Twatatuye gusa ni wowe gusa uri imbizi y'ubwami hejuru yacu.
Tulidhani kwamba kuna mengi ambayo tuliyaomba tukiyapata na ndio furaha tumepata.
Tuzi ko byinshi twabisenze ko tabirose. Niyo munezero twarose.
Kumbe Bwana bado wewe tumebaki furaha yetu.
Ni wowe gusa wabaye umunezero wacu.
Kumbe bado wewe Bwana umebaki amani yetu.
Ni wowe wakumye amahoro yacu.
Na ndio maana tunasema kwamba ni wewe tu.
Niyo mpamvu twavuze tuti ni wowe gusa.
Na ndio maana tunakushangilia magharibi ya leo, kwa sababu hakuna mwingine aliye kama na wewe.
Turagukomeye amashyi kuri uwo muhingamo. Kuko nta yindi Mana ihwanye nawe.
Peke yako unatosha.
Wowe urakwiriye.
Vigelegele vyote hivi ni vyako, sifa zote hizi ni zako.
Iyo impundu zose ni rwawe Data. Amashimwe yose na rwawe.
Hakuna aliye kama na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe.
Nta yindi Mana ihwanye nawe. Nta wundi Mana ijyanye nawe.
Haleluya,
Haleluya, haleluya,
haleluya,
haleluya.
haleluya. Tuseme nini Bwana?
Mbe tuvuga iki Data?
Mioyo yetu imejaa mambo mengi ya kukuambia magharibi ya leo,
Imitima yacu yuzuye ibintu byinshi byo kukubwira kuno muhingamo,
lakini Bwana, tuseme nini ambayo inaweza kuunganisha hayo maneno yote ambayo yako ndani ya mioyo yetu kwa yale makubwa ambayo umefanya ndani ya maisha yetu,
ariko Data ni igiki tuvuga gishira hamwe aya majambo ari mu mitima yacu ku bya bindi bikomeye wakoze mu buzima bwacu,
vile ambavyo umetusaidia, vile ambavyo umetuokoa, vile ambavyo Bwana umetuponya, vile ambavyo Bwana umetupigania.
bya bindi wadufashije, bya bindi waducunguye, bya bindi wadukize, ku bya bindi watugwaniriye.
Mambo mengi ambayo tusingelijiwezea sisi wenyewe, lakini wewe Bwana umeyaweza kwa ajili yetu.
Ni byinshi tutari gushobora twebwe nyene, ariko wowe Data wabishoboye ku bwacu.
Tuseme nini Baba?
Mbe tuvuga iki Data?
Sisi sote tunasema asante.
Twe turavuze turakoze,
Sisi sote tunainua mikono yetu tukikwambia Baba, peke yako unastahili, peke yako unaenea.
twese turasize amaboko yacu ikiganza, ni wowe gusa ukwiriye, ni wowe gusa ukwiriye,
Hatujawahi kumwona Baba aliye kama na wewe.
nta yindi Mana ihwanye nawe.
Antuka Papa, uko responsable, hakuna aliye kama na wewe Jehova.
By'ukuri wowe uri responsable turarika, nta yindi Mana ihwanye nawe.
Ndio maana Baba tena tunakushangilia kwa sababu unastahili.
Niyo mpamvu turagukomeye kandi amashyi kuko urakwiriye.
Haleluya.
Amena.
Bado sijasikia sifa na vigelegele kwa Bwana.
Sinumva amashimwe n'impundu kuhoraho.
Ninakusihi mahali ambapo ulipo uweze kusimama, uweze kumshangilia huyu Bwana wa mabwana.
Ndakwinginze ngo aho uri uhaguruke ukomere umwami w'abami amashyi,
Shangwe na vigelegele kwa uponyaji ambayo amekupatia, kwa uzima ambayo uko nayo magharibi ya leo.
impundu n'amashyi. Imana yaduhaye agakiza, ubugingo Imana yaguhaye kuno muhingamo, warwara mu muryango wawe, niyo kuba gakoma amashyi kuno mugoroba.
Ukiangalia familia yako ni rezo ya wewe kumshangilia Bwana magharibi ya leo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Asante sana.
Barakoze cyane.
Karibuni ndani ya hema la Bwana.
Kaze mu ngoro y'umwami.
Inawezekana tangu ulifika haujamsalimia jirani yako.
Birashoboka gushika aho waje none namusura uruhande rwa mubanyi wawe.
Ulifika unatukutana tuko katika maabudu.
Umaze kudusanga turi mu gutaza no guhimbaza,
Ningelikusihi mahali ambapo ulipomsalimia jirani yako,
ndakwinginze aho uri uramutse umubanyi wawe,
mwambie karibu katika ibada yetu ya magharibi ya leo.
uti kaze mu ngoro yacu.
Ningelisi wale ambao wako kule nyuma tuweze kusogelea huko
Reka abari inyuma nimwegere ngaho imbere,
kule kote nyuma, tusogeleane huko.
abari inyuma nimwegere imbere,
Karibuni huko mbele, karibuni.
kaze kaze imbere.
Bado tunawasubiri wa mama zetu kule nyuma.
Abamama bacu turabarindira ari inyuma.
Haleluya.
Amen.
Mungu amekuwa mwema kwetu, kwako na kwangu, na ndani ya familia zetu, na ndio maana tuko mahali hapa magharibi ya leo.
Imana ni nzima kuri twebwe, kuri jewe, kuri jewe. Mpamvu turi hano ku
Antuka ni kitu cha kumshukuru Mungu.
kintu cyo gushima Imana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa muda kama na huu tumeweza kukaribisha wageni wetu.
Nk'umwanya nguyu dushaka tuhe kaze abashitsi bacu.
Kama ni siku yako ya kwanza umeingia katika sifa na maabudu ndani ya kanisa letu la Mlima wa Mabadiliko,
Nimba ari bwa mbere winjiye mu gikorwa cyo guhimbaza no gutazira umusozi wihinduka,
Of Changes, tunakusihi mahali ambapo ulipo kwa heshima zako uweze kusimama tukupokee. Kama ni mara yako ya kwanza, labda unaingia ka dimanche,
nimba ari bwa mbere bishoboka ko winjira kwa Mungu
peut-être mu maombi ya mardi,
canke mu masengesho kwa kabiri canke mu bakenyezi,
labda mu wamama, lakini leo umefurahi kujiunga pamoja nasi katika sifa na maabudu.
ariko no munsi wanezerewe kuba natwe mu guhimbaza no gutazira,
Tunakukaribisha, tutakuuliza maswali, usiogope.
nta zina tukubaza,
Tungelikusii mahali ambapo ulipo kwa heshima zako uweze kusimama tukupokee.
turakwinginze aho uri mu cyubahiro cyawe uhaguruke tukwakire.
Acha tujipigie makofi kwa sababu tuko tena sisi wenyewe.
Reka twikomere amashi,
Tujitahidi jeudi ingine,
reka twigore kwa kane iyindi, ntuze uri wenyene,
usikuje peke yako, kuja na mtu, Rafiki yako ambao hajawahi kuingia ndani ya kanisa letu, mkaribishe.
Uze uzanye n'uwundi mugenzi wawe atinjira ngaho mu ishengero ryacu, reka umuhe kazi.
Asante sana.
Murakoze cyane.
Tunafika katika kingine kipindi
Tugeze kandi mu wundi mwanya, ni umwanya wo gutangira Imana ishikanwa.
cha kumtolea Bwana wetu. Ningesima shemasi
Ningiza abadiyakoni
waweze kugawa mabahasha
nimutange ama envelope,
au kitu tukimkaribisha
tuce tuha kaze
baba yetu kwa ajili ya kuweza kuombea sadaka.
papa wacu kugira ngo asengere ishikanwa.
Karibu papa.
Kaze.
Unaweza ukasimama mahali ulipo.
Reka uhaguruke aho uri.
Ebeneza, Mungu mwenye nguvu zote,
Ebeneza Imana nyen'inkomezi,
tunasema asante kwa magharibi njema,
tavuze turakoze ku muhingamo mwiza, umugoroba udasanzwe Data,
magharibi ya kipekee Bwana, ambao tumepata neema kuwepo hapa
twagiriye ubuntu kuba turi hano
ili tukusifu na kukuabudu wewe na kukusikia ukisema pamoja nasi
kugira ngo tuguhimbaze no kugutazira no kuva avuganye natwe
kwa tarehe hii ya kwanza ya mwezi huu wa tano ambao tumeuanza mwezi mwingine tena Bwana.
tariki 1 y'ukwezi kwa gatanu twatangiye kandi ku kundi kwezi Data,
Baba, umekuwa mwaminifu kwetu kwa mwezi mzima.
wabaye umwizigwa mu kwezi kuzima,
Tuliuona ukuu wako, tumeuona ulinzi wako, tumeuona ukuu ambao Bwana ulionyesha kwetu.
twabonye ibihambaye byawe, twabonye ingene watuzigamye, twabonye bukuru warukanye kuri twebwe,
Ni nini ambayo tunaweza kutoa kwako kulingana na mema tuliyoiona?
mbere igiki totanga kuri wewe bijanye n'ivyiza twabonye.
Baba, asante kwa tarehe hii.
Data urakoze ku itariki nk'iyi, urakoze ku kwezi nk'uku, nimba ari umunsi wacu wa mbere mu kwezi kwa mbere kwa gatanu kwegeza ishikana ryacu imbere yawe.
Baba, asante kwa mwezi huu, ikiwa ni siku yetu ya kwanza ndani ya mwezi huu wa tano kusogeza sadaka zetu mbele zako. Baba, achilia mbegu hii iwe baraka kwetu ndani ya mwezi mzima, kwa jina la Yesu Kristo.
Reka Data ino mbuto ibe imigisha kuri twebwe mw'uku kwezi kuzima, mu izina rya Yesu Kristo.
Uambatane na maisha yetu, uambatane na haja ya mioyo yetu, uambatane nasi Bwana, ukatatue kila hitaji inayosimama mbele yetu, ukaonekane Mungu katikati ya watu wako.
Data ubanye n'ubuzima bwacu, ubanye iby'imitima yacu yifuza, ubane natwe. Data ukureho imitwaro iri imbere yacu, reka wigaragaze Imana hagati y'abantu bawe.
Ndiyo Baba, asante kwa sadaka hii kama mbegu ya mwanzo wa mwezi huu, kwa jina la Yesu.
Ego Data urakoze gushikanwa nk'imbuto y'intango y'ukwezi turimo, mu izina rya Yesu.
Uwabariki watu wako, wakauone mkono wako, wakahisi utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Hezagira abantu bawe babone ikiganza cyawe Data, babaye mu bwiza bwawe mu izina rya Yesu Kristo ari umwami n'umucunguzi wacu.
Amen.
Amen.
Karibu kwa ibada ya matoleo.
Kandi dutangira Imana ishikanwa.
Huku huko tukiwa tunatoa sadaka, ningekusihi mahali ambapo ulipo uweze kusimama
Turatanga ishikanwa, ndakwingiza aho uri uhaguruke
ili kwamba tuweze kumpokea ambasada wa Mungu
kuko twakire mu ambasaderi w'Imana
ambaye atakayetulisha neno kwa magharibi ya leo.
aza kuduha ijambo kuno muhingamo.
Karibu kwa makofi.
Kaze tumukomere amashi.
Shangilia, shangilia, kadiri unavyoshangilia ndio gisi utaketi.
Mu amashi muriko muvyagira.
Amen, amen.
Amen.
Ninashukuru Mungu
Ndashima Imana
kuwepo magharibi ya leo,
kuba hano kuri uyu mugoroba,
maana ni Mungu pekee ndiye alipenda tuwe maeneo haya.
kuko ni Imana yonyene yashimye ko tuba muri kino kibanza.
Isingelikuwa Mungu hatungelikuwa hapa.
Iyo ataba Imana ntitwaba turi hano je nawe.
Na pia ninashukuru Baba,
Kandi reka nshimire n'umuvyeyi,
mara nyingi huwa anatufunza mambo mengi.
kuko kenshi hariho byinshi atwigisha.
Kwangu namuitaka mwalimu.
Iwanje ndamwita umwigisha.
Watu wengi wakiona wanaonaka mastati yangu nasemaka mwalimu ataongea.
Hanyuma ababona amasitati menshi baravuga ngo umwigisha aravuga, kuko avuze ni umwigisha.
Ni kusema baba akiongea ni mwalimu. Nampenda baba, mara nyingi
Ndakunda umuvyeyi kenshi
anatufunza jinsi ya kutembea na Mungu.
atwigisha ingene dukwiye kugenda n'Imana,
Anatufunza mambo za Mungu.
atwigisha iby'Imana.
Kuna wengi wa baba wanafunza watoto kufanya vitu vya kishirikina.
Ni ukuvuga ngo hariho abavyeyi benshi bigisha abana ibijyanye no kubandwa.
Anamfunza mtoto ili amurishishe vile vyenye yuko anafanya.
Ni ukuvuga ngo akigisha umwana Amurage bya bindi ariko arakora.
Lakini baba anatufunza jinsi ya kutembea na Mungu.
Ariko umuvyeyi atwigisha uburyo dukwiye kugendana n'Imana.
Na pia ninakushukuru wewe ambao uko hapa jioni ya leo.
Kandi reka ndagushimire nawe uri hano kuri uyu mugoroba.
Maana sikuwake na ile mawazo ya kusema oh wataleta lijiwe.
Simfise bya bimiro byo kuvuga ngo baraza kuzana ibuye,
Kwa sababu neno la Mungu inasema hivi:
kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo
twendeni ulimwengu tukawafanya watu kuwa wanafunzi wake.
reka tugende mu isi yose duhindure abantu kuba abigishwa biwe.
Hawakusema twende tukaambie biti.
Ntibatubwiye ngo tugende tubwire ibiti intebe, oya.
Na ndio kwa maana kuya kwako hapa
Nico gituma kuza kwawe ngaha ni umunezero kuri jewe.
ni furaha yangu. Amen, amen.
Amen.
Sitakukawiza.
Sindagutevya.
Kwa majina naitwa Francois.
Mazina ni François, ni ukuvuga ngo ni umwana wo ngaha kandi nkunda Imana.
Mimi mtoto wa mahali na ninampenda Mungu. Acha tuingie kwa neno ya jioni ya leo.
Reka twinjire mu ijambo ry'Imana ry'uyu mugoroba.
Tunahitaji msomaji mzuri
Turakeneye uwudusomera neza,
atusomee kitabu cha Wakolosai.
adusomera igitabo n'icy'Abikorosayi.
Kolosai
Abikorosayi ibice 3, 1 kugeza ku 7.
3:1 hadi 7. Angelikuja hapa mbele hii apewe mikrofoni.
Yari gushika hano imbere kugira ngo aronke icongereza amajwi.
Ninakusihi usimame mahali ulipo
Reka ndagusabe mu byubahiro byawe ngo uvyaguruke aho uri kugira ngo dusome ijambo ry'Imana.
ili kuheshimu neno la Mungu. Wakolosai 3:1 hadi 7.
Moja.
Amen.
Basi ikiwa mumefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, yaliyo juu na yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vificheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo nyinyi nanyi mulitembea zamani, mlipoishi katika hayo. Amen.
Shangilia neno la Bwana, shangilia neno la Bwana.
Amashi, amashi n'impundu.
Sijue kama kwa Kirundi na utasoma.
Acha reka nsome mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
Amen.
Abafise Bibiliya z'ikirundi dukurikirane igitabo ni cy'Abakorosayi ibice 3 ku murongo wa 1 tugeze ku 7, haravuga ngo: nuko rero asangwa mwarazuranywe na Kristo, murondere ibiri hejuru iyo Kristo ari avyagiye iburyo bw'Imana. Mushire imitima ku biri hejuru, nimuyishire ku biri mu isi, kuko mwapfanye ku bugingo bwanyu kubaka ubugingo, kubaka buhishanijwe na Kristo mu Mana. Kristo niwe bugingo bwacu, niyerekanwa namwe muzoca mwerekanwa nawe muri mu bwiza. Nuko mwice ingingo zanyu ziri mu isi: ubushakanyi, ibihumanya, ukwifuza k'umubiri, ukwifuza kubi kose, no kwifuza iby'abandi, niko gusenga ibigirwamana. Ibyo nivyo bizanira uburake bw'Imana abantu b'intabarigwa. 7. Namwe mwabigenderamo kera hamwe mwaba muri vyo. Amen.
Jehova Mungu wa Israeli,
Jehova Mana ya Isirayeli, Imana ikora ibikomeye.
Mungu wa matendo makubwa. Baba, niko hapa.
Data, ndi hano, ndi hano Jehova, ubwanje ntacyo no kwishoboza,
Niko hapa Jehova. Peke yangu siwezi kitu. Ninahitaji wewe peke yako ndio uongee.
ndakeneye ubwawe uvuge, uko ariko munwa wanje ushireho ikara ry'umuriro ku kanwa, na ba bandi bagiye kunyumviriza baha amatwi yo kunyumva, wugurure amatwi y'impwemu n'ay'umubiri mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
Gusa midomo yangu, weka kaa la moto kwenye ulimi wangu. Hata na wale watakaonisikia, uwape masikio ya kunisikia. Fungua masikio yao ya kiroho na ya kimwili kwa uwezo wa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Teme yangu ya jioni ya leo inasema hivi:
Ihangiro ryacu ryo kuri uyu mugoroba rivuga ngo
maisha mapya
Ubuzima busha muri Kristo.
katika Kristo. Umwambie aliye karibu yako,
Bwira uri ruhande yawe gutya
umwambie maisha mapya
ati ubuzima busha muri Kristo.
katika Kristo. Tunasoma kitabu cha Wakolosai 1
Dusomye igitabo cy'Abikorosayi 3,
1 3 1 7.
igice cya 3 1 kugeza ku 7, havuga ngo
Inasema hivi: ikiwa umefufuliwa na Kristo,
namba sangwa mwazuranywe na Kristo, murondere ibiri hehe?
tafuteni mambo ya wapi? Mambo ya juu, ambapo Kristo anaketi
Ibiri hejuru, aho Kristo ari
katika mkono wa kuume wa Mungu Baba.
mu kuboko kw'iburyo kwa Data.
Usifuate ya dunia.
Ntukurikirane iby'isi.
Hapo wakitasema ufufuko,
Aha bavuze ngo kuzuka, ni ukuvuga ngo hariho gupfa,
inamaanisha kulikuwa kufa. Hawezi kasema ufufuko na hakuna kufa.
kandi bavuze ngo kuzuka nta gupfa.
Amen, amen.
Amen.
Wanasema ikiwa umefufuliwa,
Ngo nimba mwarazuranwe na Kristo,
uelewe ya kwamba kulikuwa sehemu ambapo ulikufa
utahure neza yuko hari igice kimwe wari warapfuye,
na kulikuwa kitu kilikuua,
kandi hariho n'ikindi cyakwishe,
na wakati kile kitu kilikuua,
kandi icyo gihe icyo kintu cyakwishe, kandi igihe uzutse,
na wakati unapofufuka haufufukaka na wewe ile tabia.
ni ukuvuga ngo ntabwo uzukana ya ngeso.
Tukirudi nyuma katika Wakolosai
Dusubiye inyuma mu Bakolosayi ibice 2 12, havuga neza ngo
2:12 inasema hivi: tulikufa na Kristo katika ubatizo.
ni ukuvuga ngo twapfanye na Kristo mwibatizwa,
Na wakati unapobatiziwa inamaanisha hivi, unakufa na Kristo na unafufuka na Kristo.
kandi mu gihe ubatijwe bigaragaza ngo upfanye na Kristo ukazuranwa na Kristo.
Mara mingi nasema hivi, wokovu sio slogan.
Kenshi mvuga ngo agakiza ni ukuvuga ngo si icivugo,
Kuokoka haiko shida ya cheo.
ni ukuvuga ngo gukizwa si ikibazo cy'icyubahiro.
Kuokoka ni kufanya mapenzi ya Mungu,
Gukizwa ni ugukora ubugombe bw'Imana,
ni kupenda kufanya matakwa ya Mungu.
ni ugukora ibyo Imana ishaka.
Kama wewe unajidai Mkristo,
Nimba wewe wiyizi nk'umukristo,
hawezi kujifananisha na watu wa ulimwengu huu.
ntugende kwishushanya n'ab'iyi si.
Biblia inatuambia tunapaswa tujitenge na uasherati,
Bibiliya ivuga ngo dutegerezwa kwitandukanya n'ubushakanyi,
roho mbaya, matabia mbaya, matamanifu.
umutima mubi n'ingeso mbi, ni ukuvuga ngo n'ibyifuzo bibi.
Hivi vitu kama ulifufuka na Kristo mu maisha yako hautakiwe tena kuvifanya.
Ibi bintu nimba wazuranywe na Kristo mu buzima bwawe, ntukwiye kubikora. Kandi
Biblia inasema hivi, tusijifananishe na watu wa ulimwengu hii.
Bibiliya ivuga ngo ntitwishushanye n'ab'iyi si.
Kinachonishangaza leo, unakuta Mkristo anavaa, anavala,
Ariko igitangaje uno munsi, ugasanga umukristo yambaye, avuga,
anaongea, hawezi kumtofautisha na mpagani.
ntushobora kumutandukanya n'udakijijwe.
Wote wanavaa ondire tuko kwa kumoni.
Ni ukuvuga ngo bose ingene bambara umenga turi mu bigezweho.
Maandiko inakwambia kama tulifufuka naye.
Byanditswe bivuga ngo nimba twazuranwe nawe,
Mkifaransa inasema tulitoka kwa homme vieux. On sommes devenus pour le vieux homme, mtu wa zamani, ule mtu wa kale.
ni ukuvuga ngo twahambye kameremere ka kera, ni ukuvuga ngo twaretse kameremere ya kera, za ngeso za kera, byose byarapfuye.
Tulitoka na ule utu wa kale. Ile tabia ya zamani yote vimekufa. Na wakati ulipofufuka unakuwa watu wengine.
Igihe wazuka, uwavutse uri uwundi.
Lazima tuwe watu ambao hata watu wakituona
Ni ngombwa tuba abantu n'abo hanze baturavye bavuge ngo aba ni abakristo.
waseme ya kwamba hawa ni Wakristo. Nataka niulize hii kitu.
Ndagomba kubaza iki kintu: umukristo ninde?
Mkristo ni nani? Mkristo ni nani?
Umukristo ninde?
Na Ukristo ni nini?
Cyangwa ubukristo ni iki?
Mkristo ni mtu wa Kristo.
Umukristo ni uwa Kristo.
Na Kristo ni upendo, ni unyenyekevu, ni utulivu.
Umukristo ni urukundo, ni ukwicisha bugufi, ni ugutekana.
Lakini kama wewe uko mtu wa Kristo,
Ariko nimba wewe uri uwa Kristo,
kwa nini uko unataka kutembea kama watu wa Mungu?
ni ukuvuga ngo kubera ko ugomba kugenda nk'ab'isi,
Eske tabia yako inafanana Kristo?
mbega ingeso zawe zisa na Kristo?
Inafanana Kristo kweli?
Bisa na Kristo by'ukuri?
Tunajidai tuko wa Kristo, matendo yetu kweli inafanana Kristo?
Tukuvuga ko turi abakristo, ibikorwa byacu bisa na Kristo?
Wakristo ndio kupeana sumu,
Abakristo nibo bahana ishano, ugasakuriza mugenzi wawe, uri umwimanyi, bijya byose uvuga ko uri umukristo.
unamteta mwenzako, uko mchoyo, vile vyote. Unajidai uko Mkristo, wewe unajaa makonflikt na unajidai Mkristo.
Ni ukuvuga ngo we wuzuye Wiyita kuba umukristo.
Mkristo ni mtu wa Kristo.
Umukristo ni uwa Kristo, ni ukuvuga ngo ni uwakijijwe.
Lazima ufanane Kristo.
Ni ngombwa use na Kristo, n'ingendo zawe zise n'iza Kristo.
Na mwenendo wako ufanane Kristo. Na Ukristo ni Mungu, umungu ndani ya mtu.
Ni ukuvuga ngo umukristo ni umuntu ari mu Imana, Imana iri muri we.
Ukristo ni Mkristo ni mtu wa Kristo na Ukristo ni umungu ndani ya mtu.
Ni ukuvuga ngo umukristo ni uwa Kristo, kandi ni ukuvuga ngo umukristo Imana iba iri muri we.
Ni kusema Mkristo ni mtu wa Kristo na Ukristo ni mtu, ni Mungu ndani ya Kristo. Umungu ndani ya Kristo, ndani ya mtu.
Ni ukuvuga ngo ni Imana iri mu muntu.
Exactement.
Amen.
Yaani ukikuwa na Kristo ndani mwako
Rero ufise Kristo muri wewe, uri mu Imana nzima.
una Mungu mzima. Sasa hawezi kujicomporter kama sijue kama mtu wa tuzama ku 5 sur 5.
Ni ukuvuga ngo ntushobora kwishushanya n'uwo kuri 5 sur 5.
Mara mingi ni Paulo akawaambia Wafarisayo,
Kenshi Pawulo yabwiye abafarisayo gutya,
akasema msitahiliwe kwa ajili ya kupendeza miili yenu.
ni ukuvuga ngo ntimugenyegwe kugira ngo munezereze imibiri yanyu.
Kuna watu tunajidai tuko Wakristo, tunakuwa Wakristo wa majina.
Ni ukuvuga ngo hari abavuga ko turi abakristo, ariko ugasanga turi abakristo b'izina, ariko ingeso zacu
Tabia zetu hazifanani Kristo.
ntizisa na Kristo.
Ikiwa tumefufuka na Kristo,
Nimba twazuranwe na Kristo,
tunapaswa kutafuta vya mbinguni.
dutegerezwa kurondera iby'ijuru.
Tunapaswa kutafuta vya mbinguni.
Bikenewe ko turondera iby'ijuru.
Biblia inasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu
Bibiliya yavuga ngo nimurondere ubwami bw'Imana no kugororoka, ibisigaye.
na haki yake, na vingine mtafanya nini? Tuko natafuta nyongezo.
Rero turiko turondera inyongezo, nibyo bitangaje.
Ndio vitu ambavyo vinatushangaza. Ikiwa kweli ulifufuka naye,
Nimba by'ukuri wazuranwe nawe,
hawezi pigania parcelle ya familia.
ntushobora kurwanira iparisera y'umuryango. Oya, ntushoboye.
Hawezi. Mimi najisemea, nijisemea yangu asubuhi nasema sisi tushakuwa wanaziri.
Ni ukuvuga ngo jewe ndakunda kuvuga ngo twe turamaze, ni ukuvuga ngo Abalewi ntibaraba ibya hariya, baraba iby'ijuru.
Unaona Walawi hawaangalia yake ya kunyumba tena. Wanaangalia ya mbingu. Sasa kama wewe ukingana penda vya dunia hii, tu as un problème.
Nimba wewe ukikunda iby'iyi si, hari ikibazo.
Na sote hapa tunapenda twende kwa wapi mbinguni.
Kandi twese ngaha tugomba tuja he?
Na wanatuambia vizuri hivi, wakati Kristo anaparete
Mu ijuru. Kandi batubwira neza ngo ni ukuvuga ngo Kristo niyerekana mu bwiza bwiwe, natwe tuzosa nawe.
katika utukufu, nasi tutafanya nini? Na watakaoonekana katika ule utukufu
Kandi abazogaragara muri bwa bwiza
ni wale watashinda hivi vitu.
ni ba bandi banesheje ibi bintu byavuzwe aha.
Hawezi niambia utaingia mbinguni ungali na impudicité inakuvaa.
Ni ukuvuga ngo wewe ugomba kuja mu ijuru kandi hariho ibyo ucambaye.
Haiko hivyo.
Si uko, si uko.
Haiko hivyo. Sote hapa.
Twese.
Na Biblia inasema katika kitabu cha 2 Timothée
Ni ukuvuga ngo igitabo cya Timoteyo wa kabiri kivuga ngo 2:5 havuga neza ngo
2:5 inasema hivi, athlete, yani anakimbia mu Kifaransa ndio inasema vizuri. Athlete mu Kiswahili wapiga mbio hawezi kavikwa taji
bajya biruka abahiganwa ntashobora kwambikwa igitsibo
kama kuheshimia sheria.
atayubahirije ibyagezwe.
L'athlète n'est pas couronné s'il n'a pas lutté à respecter le règle.
Ni ukuvuga ngo uwiruka ni ngombwa ayambikwe igitsibo kuko yubahirije ibyagezwe.
Sote hapa tunaitamani tuvikwe taji.
Twese ngaha dukeneye kwambikwa igitsibo,
Katika kuvikwa hiyo taji unayoitaka,
ariko mu buryo bwo kwambikwa icyo gitsibo urondera, ntiwibaze ngaha, mbega ndabikwiriye?
anza kujiswali hapa, est-ce que na imérite? Est-ce que hiyo taji ninaitaka
Mbega icyo gitsibo ndagikwiriye?
nina imérite kweli?
Ndagikwiriye kucyambara?
Hii ni swali la kwako na kwangu.
Ni ikibazo kuri je nawe.
Vinatia huzuni sana.
Birababaje cyane uja mu ishengero, ushike ku munsi w'iherezo bakubwire ngo ntitukuzi.
Unakuyaka mkanisa, afu ifike siku ya mwisho banakuambia hatukuyui. Yani binaumiza sana.
Birababaje.
Ulitoa kule kuwa kwa muibada, unalipa bisi,
Ukava hariya ukariha bisi, oh, imvura n'umuvuri,
mvua na parapluie. Et arrivé à la fin le 2 juillet ndio nasemaka kuterminise, afa nakwambia we bakia hapa hatukujui.
hanyuma bagashika ku bisi bakavuga ngo guma ngaha.
Je, hayetu au niyui na nilikuwa naimba kwa madhabahu.
Kubera ko utanzi kuri gicaniro ariho naririmbira.
Ikiwa tumefufuka na Kristo,
Nimba twasuranwe na Kristo,
nous devons, tutapaswa kuangalia vya mbinguni.
dutegerezwa kuraba iby'ijuru, dutegerezwa kuraba iby'ijuru, atari ibyo ngaha.
Tunapaswa kuangalia vya mbinguni, hapana vya hapa.
Oya, iby'ijuru,
Vya mbinguni. Kwa maana ndio kwenye Kristo tuliofufuka naye anakaa.
kuko uwo twasuranwe na Kristo niyo yibera.
Sasa kuko mtu anasabaka kwabo.
Mbega hari uwibagira iwabo?
Sasa baba yako akienda huko, akienda Buterere, wewe utaenda hapo.
Utaenda wapi?
Buterere.
Sasa Kristo yuko kule.
Kristo ari mu ijuru, natwe tuzoja he?
Sasa tutaenda wapi?
Mu ijuru.
Eh? Stefano alikuwa ni kijana kama sisi.
Stefano yari umusore nkatwe.
Biblia inasema hivi, Stefano alikuwa anagawa chakula.
Bibiliya ivuga ngo ni ukuvuga ngo Stefano igikorwa ciwe yatanye imfungurwa.
Alikuwa anasema hivi, chakula cha mwili nitawapa wajane na mayatima, lakini chakula cha roho nitawapa watu wengine.
Yavuga gutya: imfungurwa z'umubiri ndaha abapfakazi n'imfuvyi, ariko iz'impwemu ndaha abandi.
Hii kitu ikawachoma Wafarisayo,
Ibi bibabaza Abafarisayo, baramukwega, bamutera amabuye, abandi bambura impuzu, hanyuma baha Sawuli, kuko ntiyari bwakire Kristo.
wakamkokota, wakamupiga mawe, wengine wanavua hata mashati, kisha wakamupa Paul para yapokea Kristo, kwa sababu alikuwa kujulikana pre kwenda kwa Kristo,
Ni ukuvuga ngo ntiyari bwamenyekane nk'uzoja kuri Kristo,
kwa sababu ni wanafunzi wa Yesu walifanya wengine kuwa wanafunzi.
kuko n'abigishwa ba Yesu batumye abandi baba abigishwa ba Yesu Kristo.
Yaani yeye alikuwa kama vile chef de troupe iko na ordonné,
Ni ukuvuga ngo wewe yari arongoye umugwi ategeka.
asema mpige shenzi, muue.
Ica ica.
Na pamoja na ile yote, Stefano anawaambia hivi, hey, stop.
Kandi hamwe n'ibyo byose Stefano yababwiye gutya: ehe, garukirizaho.
Kwa akili yao wanawazia Stefano anataka kuomba msamaha,
Mu bwenge bwabo bibajije ngo Stefano agomba gusaba imbabazi,
anataka kubadilisha kauli.
agomba guhindura imvugo.
Kisha anawaambia hivi, wakati mko nanipiga mawe,
Arababwira ngo igihe mwariko muntera amabuye,
mimi namuona Kristo
nabonye Kristo ahagaze iburyo bwa Data, ariko avuga ngo Data ubaharire kuko ntibazi icyo bakora.
anasimama katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kisha anasema hivi, Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Na akakata roho.
Aracikana.
Inamaanisha ya kwamba katika maisha yetu hatutaki kutegemea vitu vya hapa.
Bisobanurwa ngo mu buzima bwacu ntidukwiye kwizigira ibyo ngaha. Oya.
Stefano angekuwa anapenda vya dunia angesema mimi naitika.
Stefani yakunda iby'isi, ariko ati mundeke ndemeye, ndemeye, ndahinduye imvugo, ibyo nababwira ni ariko kuko yatahuye yuko ntari uwaha, nuko wahehe mu ijuru.
Mimi naitika. Mimi naitika. Mimi nabadilisha kauli yenye niko nawaambia ni ya bongo. Na kwa sababu alielewa mie siko hapa, mimi ni wapi? Mbinguni. Mpendwa katika Kristo, tutoke katika hali ya kuwaza.
Mukundwa muri Kristo, tuve muri ibi byo kwiyumvira, umusozi w'ihinduka, niturondere ibyo hasi y'isi, turondere ibya hehe,
Mlima wa mabadiliko, tusitafute vitu vya chini, vitu vya dunia, tutafute vya wapi? Tutafute vitu vya mbingu.
turondere iby'ijuru.
Mara mingi nafanyaka nasema hivi, Yesu akawaambia Wafarisayo akasema, mweye mkikuwa mlimjua Ibrahimu
Kenshi nkunda kuvuga gutya, Yesu abwira Abafarisayo ngo ati mwebwe iyo mumenya Aburahamu
msingelichanga njambo ya kuniua.
ntimwari kugira inama yo kunyica,
Mnataka kutimiza ya baba yenu ambaye ni shetani.
mugomba gushitsa ibya so ari we Satani.
Mnapoidai ya kwamba kizazi cha Ibrahimu
Ni ukuvuga ngo urubyaro rwa Aburahamu, ni ukuvuga ngo ni urubyaro rwagenyewe, cyarobanuwe cyangwa cyagenyewe, urubyaro rwamenye Kristo.
ni kizazi kinayotahiriwa, kizazi kinayotahiriwa ni kusema kizazi kiliyomjua Kristo. Mara mingi tulisoma asubuhi akisema kafiri.
Bavuga ngo kafiri uko nyene,
Wakati unapotukaniwa kafiri,
ni ukuvuga ngo uwavutse ari kafiri, wibaze iri jambo rivuye.
ujiwaze hii neno inatoka wapi? Petete baliona vitu muwewe vinafanana kafiri.
Ni ukuvuga ngo babonye ibiri muri wewe bisa n'utaragenyerwa.
Kafiri ni mtu mwenye asiyemjua Mungu,
Ni ukuvuga ngo uwutaragenyerwa mu yindi mvugo ni umuntu ataramenya Imana,
ni mtu mwenye asiyekuwa na tii,
ni umuntu atubaha,
ndio wanaitwa kafiri.
ni we bita uwutaragenyerwa.
Hii inapatikana mu 1 Samuel 15:22.
Muri Samueli
Ndio mwenye inapatikana kafiri, wanasema kafiri.
ni ho bavuga ngo uwutaragenyerwa,
Mtu asiyemjua Kristo.
uwutazi Kristo.
Na yeye anawaambia hivi, watu ambao waliotahiriwa,
Nawe babwira ngo abagenyewe,
kuna baadhi ya vitu vinne
ni ukuvuga ngo baboneka mu bintu bine
ambavyo mtu aliyetahiriwa.
by'umuntu yagenyewe.
Hata nikufanyie mfano ili unielewe.
Reka ngira akarorero ubitahure.
Ninahitaji kikwembe.
Nkeneye igitenge,
Mtu mmoja anipe kikwembe.
umanzanira igitenge.
Na kadiri uko naleta kikwembe, Mungu akukumbuke
Ingene uzanye igitenge Imana ikwibuke kandi Imana igutangaze.
na Mungu akushangaze. Kama unakubali, changilia tu kwa utukufu wa Bwana.
Nimuvyizeye amashi n'impundu ku bw'icubahiro c'Imana.
Unaona vitu vya Mungu vinakuwa sasa ya wazazi.
Uraba ivy'Imana, ni ukuvuga ngo biza nk'ibisazi bidasobanutse.
Kuna president wangu hapa alinipaka ushuhuda ya musazi,
Hari umuperezida wa jamani y'umusazi,
na leo uko na biishi enfu.
kandi uno munsi abibayemo umusazi umwe.
Sasa wakati vitu ya Mungu biko napitikana,
Igihe iby'Imana biriko birengana, uve mu kamenyero.
utoke moyo hali ya kuzoea. Nifuate vizuri.
Munkurikire neza.
Nakwambia kuna baadhi ya vitu vinne ambavyo mtu aliyetahiriwa
Nakubwiye ngo ibintu bine bigaragaza uwagenyewe
ambaye mnapaswa kumuona kwa wapi.
butegerezwa kumubonako.
Shangilia, shangilia. Unanielewa? Unaniona hivi?
Urambona uku
Mtu aliyetahiriwa, waegle wanaelewa.
umuntu bagenyeye abe inkukuma zica zitahura, inkukuma zabitahuye.
Waegle wanaelewa. Mtu aliyetahiriwa, le premier des choses, anabadilisha mavazi.
Uwagenyewe icya mbere kuri ahindura imyambaro.
Mavazi.
Imyambaro
Hawezi kavala kama kawaida ya wengine.
ntashobora kwambara nk'abandi,
Hawezi kavala pantalo.
ntashobora kwambara ipantaro oya, cyangwa ikabutura oya,
Wala kilote. Ni kanzu au kikwembe.
ni kanzu cyangwa igitenge.
Hii ni ya kwanza.
Iya mbere.
Ya pili, kutembea.
Iya kabiri, kugenda.
Mnanielewa?
Murantahura?
Hawezi katembea kama watu wengine.
Ntashobora kugenda nk'abandi.
Unaona? Hii ndio inatakiwa watu waliookoka.
Ibi nibyo bisabwa abakijijwe.
Hawezi katembea kama watu wengine.
Ntashobora kugenda nk'abandi.
Biblia inasema hivi, akamwambia Petro hata kutembea kuna mfanano mwanafunzi wa Yesu.
Bibiliya ivuga ngo babwira Petero no kugenda usa n'umwigishwa, ariko bimenyeke iyi ntambuko ni abana bo ku musozi, iyi myambaro ni abana bo ku musozi.
Lazima ijulikane ya kwamba hii mwenendo hii ni watoto wa mulima. Hii mivalio ni watoto wa mulima. Lazima tu exceptionnel.
Ni ukuvuga ngo ni ngombwa dutandukane n'abandi.
Kitu cha pili, cha tatu, hawezi kazini.
Icya kabiri, icya gatatu, ntashobora gusambana oya,
Hawezi kazini.
ntashobora gushurashura.
Utajitonesha.
Ni ukuvuga ngo urantoneka, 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 kuko afise igisebe.
Utajitonesha. Utajitonesha. Utajitonesha kwa sababu uko na kilonda. Unabeba Kristo ndani mwako.
Uwambaye Kristo usambanye,
Ukizini. Ukizini.
usambanye
Yesu hawezi. Tu kilonda haitapona.
ntibishoboka, kuko igisebe ntigikira, ntigikira.
Haitapona. Nasema tunataka kilonda ipone.
Ugomba gukira, ugomba gukira.
Kilonda ipone. Acha kuzini ili upone.
Reka gusambana gukira, reka gusambana ubone ubwiza bw'Imana, reka gusambana ubone Kristo muri wewe.
Acha kuzini ili uone utukufu wa Mungu. Acha kuzini uone Kristo ndani mwako. Amen, amen.
Amen.
Kitu cha nne.
Icya kane nicyo cya nyuma, ntashobora kugwana, ntashobora,
Hawezi pigana. Hawezi. Hawezi pigana.
ntashobora kugwana oya, ntashobora Bibiliya ivuga ngo igihe Yesu yababwira batora amabuye, Reka.
Hawezi pigana. Biblia inasema hivi. Wakati Yesu alipowaambia wakalokota majiwe, jamaa anakimbia. Yesu alikimbia.
Yesu yarahunze.
Unaona ukikuwa na Kristo ndani mwako, kwa sababu unabeba, unaweza maono.
Ufise Kristo muri wewe, kuko utwaye iyerekwa.
Wewe misio yako ni ya kuona vitu vya mbinguni.
Wewe igikorwa cya nyamukuru ni ukubona ibyo kurwana, iby'ibifuza ntushobora kurwana.
Vya mangumi wewe hautaki. Hawezi kapigana. Kwa sababu ya nini?
Kubera iki?
Batakutonesha tena.
Barakubabaza.
Banione tu Sami hapa.
Bambone nka jewe umuvugabutumwa, ndi kwijabe n'ingumi.
Mhubiri, niko pale kujabe. Ngumi. Kitu cha kwanza.
Icyambere, babasegura n'ababeshi.
Unaona bahubiri hapa. Ba aventurier. Ona.
Raba, raba ibyo ariko akora.
Unaona biko nafanya? Ndio iko napigana Mkristo.
Niwe ariko arwana umukristo.
Ni kusema Ukristo sio jina tu.
Ubukristo si izina gusa.
Ukristo ni identite ya mtu.
Ni ukuvuga ngo ubukristo ni karangamuntu k'umuntu.
Ukristo ni identite mpendwa. Ukristo ni identite Jehova Shama.
Ni ukuvuga ngo ni karangamuntu ka Jehova Shama.
Sikia nikwambie hivi. Wewe saa hii utoke motel au kuzini, bakone tu 18h.
Wewe nk'ubu uve muri hoteli ntiwasambanye, bakubone isaha 12 z'umugoroba.
Ule dada anaimbaka kumulima, tulimuona wapi?
Wa mwigeme ko ku musozi twamubonye hehe?
Juu ya bengine wewe uko mtu.
Wewe nturi umuntu, nturi umuntu, nawe uri umuntu, ushobora kugenda.
Siko mtu. Na wewe uko mtu. Unaweza enda fasi. Mais tellement kako na identité iko tofauti na wengine.
Ni ukuvuga ngo ufise ikikuranga gitandukanye n'abandi.
Lazima watu waseme.
Ni ngombwa abantu bavuge.
Unaelewa nikwambie jioni ya leo.
Uratahura ndabikubwira kuri umuntu.
Wewe uko wa ufalme wa mbinguni.
Wewe uri uwo mu bwami bw'ijuru, wewe uri uw'ubwami bw'ijuru, bazokugwanya.
Watu wa ufalme wa dunia hii watakupiga vita.
Watafanya vita na wewe.
Bazorondera urugamba nawe.
Na ikiwa uko ufalme wa Mungu, vya dunia hii havitakuhangaisha.
Kuko ubwami bw'Imana, iby'isi ntibizokubuza amahoro.
Hawezi kujisusia na vya hapa.
Ntushobora kwibabaza n'ibyo ngaha.
Biblia inasema sisi ni wasafiri.
Bibiliya ivuga ngo twebwe turava abanyarugendo.
Ushaona mgeni anajifanya kwao kwenye uko kwa ugeni, unajifanya naenda kwa babangu hapa, kisha natajifanya mwenye nyumba.
Kwa Tanazi. Hanyuma ukaza iwanje ugaca wigiranye n'urugo.
Ushaiona?
Ntibishoboka, ntibishoboka.
Utasema nini?
Uravuga iki?
Ni muyuwai.
Bavuga ngo ni umuyuwayi.
Sasa si hatuko wa hii dunia.
Twebwe ntiturabiyizi.
Nous sommes pas de ce monde.
Twebwe ntiturabiyizi.
Si ni wa wapi?
Twebwe turabo, twebwe turabo mu ijuru.
Si ni wa mbinguni. Kadiri sisi ni wa mbingu, lazima tabia yetu na mwenendo wetu uwe tofauti.
Kuko twe turabijuru. Ni ukuvuga ngo ingeso zacu n'ingendo zacu itandukane n'iy'abandi.
Petro akamwambia hata kutembea,
Petero amubwira ngo nukugenda, araharira.
akabisha. Unaweza kabisha, lakini hata kuongea.
Urashobora guharira no kuvuga.
Lazima watu watuelewe kama hii miongeo hii ni ya baba yetu Joshua.
Ni ngombwa abantu batumenye ati iyi mvugo ni ya se wabo Yosuwa.
Lazima tufanane baba.
Ni ngombwa duse na data.
Hata yeye hayupo.
Na wewe naho toba hari.
Eske Petro kwenye alikuwa Yesu alikuwa?
Mbega Petero aho yari Yesu yari ahari?
Hakukuwa.
Siho yari.
Lakini watu wanasema anatembea kama nani?
Ariko abantu bavuga ngo agenda nkande.
Hata siye kwenye mzee hayupo.
Na twebwe nk'aho umutama wacu atari.
Hata tukienda Ulaya, lazima wasema huyu ni mtoto wa Joshua.
Natwe tugenda i Burayi, ni ngombwa bavuge ngo uyu ni umwana wa Yosuwa, uyu ni umwana wo ku musozi, uyu ni umwana wo ku musozi.
Huyu ni mtoto wa mlima. Huyu ni mtoto wa mlima. Watatuonea kunini?
Bazotubonera kuki?
Kutabia ambayo iko na baba.
Ndi ukuvuga ngo ku ngeso zifise data.
Abaweze kutuambia kama tabia ya baba tuna nayo.
Ni ukuvuga ngo ntibashobora kutubwira ngo dusa na
Baba yetu mara mingi anajivunia ati Mungu wa ujana.
Data akunda kuvuga ngo Imana y'ubuto bwanje ariyemera.
Eko si. Na sisi tunapasha kumfuata.
Natwe dukwiye kumukurikira.
Tunapasha kumfuata.
Dukwiye kumukurikira.
Nyavu yake, jinsi anavyotembea, jinsi anavyovaa, lazima tufanane baba.
Ni ukuvuga ngo ingene agenda, ingene yambara, ni ngombwa duse na data.
Lazima.
Ni ngombwa.
Unajua mivalio,
Urazi inyambaro?
mtanisamehe kusema hivi,
Mumbabare kuvuga uku.
haiko kuvala mubaya ndio kuna kufanya wewe kupendwa.
So kwambara nabi si cyo gutuma ngo batogukunda.
Jamais.
Oya,
Haiko hivyo.
si uko.
Tunapandisha mirundi, tunaonesha.
Tukwerekana intege.
Biblia, Paulo anasema sitaisikilia injili haya. Il est temps maintenant de dire la vérité.
Paulo avuga ngo sinzokumvira isoni ubutumwa bwiza.
Biblia inatuambia hivi, utajua ukweli na ukweli utakuweka huru.
Bibiliya ivuga ngo uzomenya ukuri kandi ukuri kuzoguha kwidebe.
Aussi longtemps uyaelewa, utabakia mu ignorance.
N'umutaratahura uzoguma muri bya bindi.
Aussi longtemps uyaelewa vya mbinguni,
Ni ukuvuga ngo mu gihe utaratahura iby'ijuru,
aussi longtemps uyaelewa jinsi unavyojishika wewe Mkristo,
ingene wifata nk'umukristo, uzogira ukuzazanirwa.
utakuwa na difficulté. Inabidi tutoke moyo hali.
Bikwiye ko tuva muri ubwo buryo.
Inabidi tutoke moyo hali.
Bikwiye ko tuva muri ubwo buryo.
Tunapasha tufate mambo ya mbinguni.
Bikwiye ko tugendera iby'ijuru.
Tuko wa Kristo, hatukuya kumanyumba kupoteza muda hapa.
Ntitwavuye mu ngo kuza gutakaza umwanya.
No, usijidai Mkristo na hauna matendo ya Kikristo.
Oya. Ntiwiyite umukristo udafise ibikorwa bya Kristo.
Uko napote. Biblia inasema Mungu hazaikiwi. Ndio Biblia inasema Mungu hazaikiwi.
Ngo Imana nticokorwa.
Sasa sisi tunatakia upande unaona Mungu anataka mwisho mwema. Mwisho mwema mpendwa. Eske uko na argument vema inakuonesha utamaliza vizuri wewe?
Mbega ikugomba iherezo ryiza, ibyo uri kuracamwo birakwereka kuzoheza neza by'ukuri.
Kweli? Mivalio yako uanze kuangalia unafanana nani?
Mbega ukwambara kwawe wiraba ugenda nkaho
Tunakuya tunazini tunapanda hapa.
tugasambana tukaduga ngaha.
Epi uko naomba Mungu nataka nivike taji ya nani?
Mbega ukavuga ngo Mana nyene kwambika igitsibo cyande, igitsibo cyande c'Imana yo mwijuru.
Taji ya nani? Ya Mungu wa mbinguni. Ni ile tuseme ya dunia kabisa.
Iyi si yoyo.
Hatutakiwa kufanana wa hapa.
Ntidukwiye gusa n'uwo ngaha,
Hatutakiwa kufanana watu wa dunia hii.
ntidukwiye gusa n'ab'iyi si, kuko twebwe iwacu ni mu ijuru.
Kwa sababu sie kwetu ni mbinguni. Tuache kujikomporte kama watu wa dunia hii. Tunapaswa kuwa na kuwa watu wa tofauti.
Ni ukuvuga ngo dukwiye kuba abantu batandukanye n'ab'iyi si.
Lazima kuwa utofauti.
Ni ngombwa haba itandukaniro.
Ikiwa tumefufuliwa na Kristo, tafuta mambo ya wapi?
Nimba twasuranwe na Kristo, turondera ibya hehe?
Eske mambo ya juu kuna usharati?
Mbega mu by'ijuru hari ubusambanyi, hari umutima mubi, hari uguteranya, hari ukusakuza.
Kuna roho mbaya? Kuna uchonganishi? Kuna kutetana? Na leo tuko natetana ba Kristo.
Ariko uno munsi turasakuza nk'abakristo.
Ulimwona gisa alikuwa?
Wamubonye ingene yara
Anavala koti kakumubana hivi.
yambaye agakoti kamwegereye, hanyuma akagenda uku uwe.
Alafu kana naenda hivi. Wewe uelewe tu, jipe tu
We wihe karangamuntu ubwawe.
Reka kuna vingine vitu wewe peke ukiangalia unajipa jina.
Hariho n'ibindi wewe ubwawe wiravye uca wiha inyishu.
Uko Mkristo unatetana, unasemana mubaya.
Uri umukristo urasakuze, uvugana nabi.
Kama mtu alivala mubaya, si binamuona. Wewe usimtete, kama wewe uko na nguo nyingine vua tu.
Nimba umuntu yambaye nabi, nimba ntumuvuge, ufise iyindi mpuzu umuhe yambare.
Kamata ase kanguo kale kale na kale kakota shakavala sana.
Ati agahuzu ka kandi nakarya gakota kambaye cyane,
Tuma pantalo twa yulu
ndupantaro two hejuru,
na unakuya kuomba.
kandi ukaza gusenga.
Ukisoma utaenda jisomea, soma tu ya Wakolosai Yusu. Hivi yote niko nakwambia biko dedans.
Ni ukuvuga ngo ibi byose niko ndakubwira biri mu Bikoroso.
Hawezi uliokoka hawezi mwambia mwenzako bongo.
Ni ukuvuga ngo warakijijwe ariko ntushobora kubwira ikinyoma, ugashinyira inaha ikinyoma mugenzi wawe,
Unamshuhudia mwenzako bongo. Na unasema haki ya Mungu nilimuona.
ukavuga ngo ni ukuri kw'Imana namubonye, ni ukuri, ntibihagije.
Kweli kabisa. Afi sitoshi. Simwambia kama ni mimi nilikwambia.
Ntuvuge ko ari cyo nabivuze, umbikire ibanga.
Asa usimwambie utanichonganisha naye. Sasa wewe wakati uko unamwambia wewe uliwazia nini?
Mbega wewe igihe uriko uravuga nturiko urateranya?
Ukristo ni matendo mazuri.
Ubukristo n'ibikorwa byiza, urukristo n'urukundo.
Ukristo ni upendo. Biblia inasema Kristo ni yote ndani ya yote.
Bibiliya avuga ngo Kristo ni byose muri byose,
Hakuna matengano pale. Leo tunakuwa na matengano, tunakuwa na mavikundi.
nta gutandukanya. Ariko twebwe dufise gutandukana,
Tunakuwa na mavikundi Papa Atanazi.
dufise imigwi kanaka, abakristo, abana b'umwungere Yosuwa.
Bakristo, batoto ya Pastor Joshua, baba mwenye kujana upendo ndani mwake.
Ni ukuvuga ngo se data yuzuye urukundo muri we.
Me tunakuwa na vikundi, tunakuwa na vikundi.
Tugira imigwi imigwi.
Eske Yesu wakati alipoenda
Mbega igihe Yesu yaduga,
mitume ilikuwa na matengano?
mbega intumwa zagize kwitandukanya, bagize kwitandukanya by'ukuri.
Ilikuwa na matengano kweli? Me kwa nini leo
Ariko kubera ko uno munsi impwemu mbi
roho mubaya hatusaminiani sisi kwa sisi?
ntiduhana agaciro twebwe ubwacu,
Sisi kwa sisi hatusaminiani.
twebwe ubwacu ntiduhana agaciro.
Biblia inasema hivi, pendeneni nyinyi kwa nyinyi
Bibiliya ivuga ngo mukundane mwebwe kuri mwebwe nk'uko nanjye nabakunze.
kama jinsi mimi nilivyowapenda. Ukristo ni upendo.
Ubukristo n'urukundo, ntiwibaze ibindi.
Usiwazie vitu vingine. Kama uko na Kristo ndani mwako
Nimba uri ufise Kristo muri wewe, ni urukundo.
ni upendo. Patrice anasema hivi, je suis en Dieu et Dieu est en moi, en esprit.
Patrice avuga ngo
Quand je marche, ce n'est que moi, c'est Dieu que moi. Anasema hivi, kama niko natembea.
nimba ndiko ndagenda,
Alikamata ile Paulo alisema hivi, si mimi ninavyoishi bali ni Kristo ndani mwangu.
yakiriye ya yindi Paulo yavuga, ntabwo ari je mbayeho, ariko ni Kristo ariho muri jewe.
Hata ukitembea ufanane Kristo.
Nawe wowe uri kugenda use na Kristo.
Amen, amen.
Amen.
Kote kwa utaenda, usikuwa kwa Mkristo hapa, kuko bata voyager.
Hose uzogenda, ni ukuvuga ngo nubu umukristo ngaha, ejo uzofata urugendo.
Kuko bata voyager.
Hariho abazofata ingendo.
Usikuwe tu Mkristo juu unataka kwenda.
N'ubu umukristo ko ugomba kugenda, n'ahariyo ugiye, n'ahariyo ugiye,
Na kwenye unaenda, na kwenye unafanya nini? Uwe Mkristo wa mlima wa.
uzoba umukristo w'umusozi.
Tuko na shangaa leo watu mavazi yao kwenye Facebook,
Utangara uno munsi ku myambaro ya kuri Facebook yari umukristo, ariko imyambaro
alikuwa Mkristo mebenyeko navaa. Na ndio kwa maana unakuta injili na haina nguvu.
nicyo gituma usanga ubutumwa bwiza nta bushobozi, nta bushobozi bugifise.
Haina nguvu injili baba. Mimi nikikuwa na tabia mbaya, bataniambia uende uhubiri kushabe.
Ninagira ingeso mbi bazombwira ngo genda uvuge ubutumwa ku ijabo, sinzojayo.
Sitaenda. Bakikuuliza je nini utaenda? Sasa unaona pale. Wewe uelewe tu kama pale tabia yake
Ni ukuvuga ngo nibamubwira ati genda usigure ku ijabo, akakubwira ngo sinjayo, umenye neza ingeso yerekana ku ijabe nisa na Kristo,
haifanane Kristo. Haifanane Kristo.
nisa na Kristo, nisa na Kristo.
Haifanani. Tunapasha tufanane Kristo.
Bisabwa ko dusa na Kristo.
Lazima maisha yetu yafanane Kristo.
Ni ngombwa ubuzima bwacu buse na Kristo.
Ingawa tunahitaji kwenda mbinguni sawa, lakini pour une seule bit.
Nimba dukeneye kuja mu ijuru, ego,
Kwa ile vyote inabidi tuwe katika maisha ya utakaso.
ariko muri ibyo byose tubeho ubuzima bwejejwe.
Na ipo ndio tutavika taji.
Aho niho tuzokwambikwa igitsibo.
Simama kwa miguu yako.
Haguruka n'amaguru yawe,
Tutaomba maombi moja tu.
dusenge isengesho rimwe gutya,
Tumwambie Mungu,
tubwire Imana.
inawezekana ulifufuliwa na Kristo kweli ukaokoka,
Birashoboka ko wazuranwe na Kristo urakizwa, Ariko ingeso zawe
lakini tabia yako inamfanya Kristo arudie kumsalaba.
bituma Kristo umusubiza ku musaraba.
Mavazi yako inawafanya wengine wasiingie kanisani.
Imyambaro yawe bituma abandi batinjira mu ishengero.
Tabia yako inawafanya wengine wasikuje kanisani.
Ingeso zawe bituma abandi bataza mu ishengero.
Kuna watu wengine wanasema hivi, ule akienda mbinguni na mimi naenda,
Hari abandi bavuga ngo niyaca mu ijuru nace ndaduka, ujya niyaduka nace ndaduka.
ule akienda tu ule na mimi naenda. Kwa sababu ya nini?
Kubera iki?
Hatufanane Kristo.
Ntidusa na Kristo.
Tunapasha tufanane Kristo.
Birasabwa ko dusa na Kristo.
Tuache kuwaza vitu vya dunia, matamaa tuache.
Tureke kwibaza iby'isi, ubyifuzo tureke.
Bakristo wanakuwa na tamaa, wewe bakuone tuko hivi, wewe uko juu, yani hautaki kutafuta vya mbingu, wewe ni vya dunia tu.
Abakristo bafise ibyifuzo, bakubone umeze uko, ni uri hejuru. Ntugomba kurondera iby'ijuru, wewe ni iby'isi gusa.
Unafanya na vitu vibaya ili uonekane.
Ukora ibintu bibi kugira ngo ugaragare.
Mwambie Bwana, nisaidie, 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 nitoe mawazo ya kuwaza vya dunia
Bwira Uhoraho, mfasha, fasha, fasha, nkuremwo ibyiyumviro byo kwiyumvira iby'isi, ariko niyumvire ibyawe byo mu ijuru.
ili niwaze vya kwako vya mbinguni. Panda sauti.
Zamura ijwi.
Jehova Mungu wa Israeli,
Jehova Mana ya Isirayeli, Mana ukora ibikomeye, mu izina rya Yesu Kristo.
Mungu wa matendo makubwa, katika jina la Yesu. Baba, tuko hapa jioni ya leo.
Data, turi hano kuri uyu mugoroba, Data uganiye natwe uvuga ngo
Bwana, unaongea nasi ya kusema ya kwamba ikiwa tumefufuliwa na wewe, tutafute mambo ya juu ambayo wewe unaketi, bali tuachane na mambo ya dunia.
nimba twasuranwe nawe turondere ibiri hejuru iyo uri, turekane n'iby'isi.
Ya dunia tufanya tusifike mahali ulipo.
Iyo by'isi bituma ntidushika aho uri.
Hata jioni ya leo, Bwana wa neema, utusaidie Jehova, ili tuweze kuwaza vya mbingu tu, ili tuweze kukumbuka tena vya mbinguni, tuachane na vya dunia.
Rero kuri uyu mugoroba, Mana y'ubuntu, udufashe Jehova, twibaze iby'ijuru, twibaze iby'ijuru, tureke iby'isi.
Vya dunia vitapaki, lakini vya kwako ni vya milele.
Iby'isi bizosigare, ariko ibyawe ni iby'ibihe bidashira.
Asante Shama, utuonekanie, utusaidie kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Urakoze Shamu, utugaragarire, udufashe mu izina rya Yesu, umwami n'umucunguzi wacu.
Shangilia, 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 shangilia.
Amashi n'impundu, amashi n'impundu.
Asante. Tunamuita baba.
Turahaye kaze umuvyeyi.
Ongeza makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Amashi meza ku Mwami Yesu.
Haleluya.
Amen, amen.
Makofi haya hayatoshi, ongeza zaidi kwa Bwana Yesu.
Aya mashi ntahagije, aya mashi ntahagije.
Tunashukuru neno la Mungu.
Turashimye ku bw'ijambo ry'Imana.
Ni ukumbusho tu ambao tumekumbushwa magharibi ya leo,
No kwibutswa twibukijwe kuri uyu mugoroba,
ili kwamba ujue tu ya kwamba sisi ni wasafiri
umenye yuko twebwe turi mu rugendo,
na tuna mahali ambapo tunapoelekea,
turafise ahantu turiko turaja,
na kusudi tuelekee sehemu hiyo
kandi kugira ngo dushike aho hantu
kuna jinsi lazima tuishi.
birakwiye, hariho ukuntu dusabwa kubaho.
Mungu atusaidie sote
Twese hamwe Imana idufashe
ili kwamba tuenende vizuri.
tugende neza.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Haleluya. Mara nyingi tunasahau ya kwamba
Kenshi turibagira yuko
na matendo yetu yatafuatana nasi.
ibikorwa byacu bizokwirikirana natwe.
Watu wanafikiri kwamba tu Mungu atanipatia mwisho mzuri.
Benshi bibaza ngo Imana izo mperezo ryiza.
Ndio, ni vizuri kuwa na mwisho mzuri,
Ni byiza kugira iherezo ryiza,
lakini kumbuka hakuna conversion yenye ulipewa na Mungu juu kupatia mwisho mzuri.
ariko wibuke neza nta masezerano wahanye n'Imana ngo iguhe iherezo ryiza.
Mwisho ni mzuri ndio,
Iherezo ni ryiza,
lakini uwe pia na kitu ambacho kitakacho kukushuhudia mbele za watu.
ariko ugira ikintu kizogushingira intahe imbere y'Imana.
Watu wasio na mashaka hata wakati wa kufa kwako.
Abantu ntibagire gukekeranya n'igihe c'ipfa ryawe.
Watu wakikushuhudia waseme kweli hii ushuhuda ni wa ukweli.
Abantu bagushingira intahe bavuge ati by'ukuri iyi ntahe ni iy'ukuri.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire.
Kabla tujaingia kwa kipindi cha kusifu,
Tutarinjira mu mwanya wo guhimbaza, ibimenyeshwa bike.
kuna matangazo machache. Kesho siku ya tano tuna ibada ya wababa na vijana.
Ejo kuwa gatanu dufise igikorane c'ugwaruka n'abapapa.
Kwa hivyo ukijijua wewe ni kijana mvulana,
Rero nimba wiyizi yuko uri umusore, kaze muri izo nyigisho.
karibu kwenye mafundisho yao. Pia tuna watumishi wa Mungu Florente pamoja na mama,
Turi kumwe na Florente, ari kumwe n'umukenyezi wiwe.
tunawasihi waweze kusimama watumishi wa Mungu.
Tubasabe bahaguruke.
Shangilia Yesu kwa makofi kwa ajili yao,
Amashi n'impundu ku bwa Mwami wacu Yesu Kristo.
na tumaini ya kwamba Mnawakumbuka watumishi wa Mungu walipita hapa
Muribuka yuko bigeze guca ngaho abakozi b'Imana
na walikuwa wanaelekea Bukavu, lakini kwa hali ambapo mnajua ilikuwa vigumu wao kurudi Bukavu, lakini kwa sasa wako hapa na ile kazi ya mafundisho wameianza tayari,
bari bafashe urugendo baja i Bukavu, ariko mu buryo muzi byari bigoye gusubira i Bukavu, ariko ubu bari hano. Za gikorwa c'inyigisho bagitanguje,
ambao tulikuwa tumezungumza kwamba watawafunza watu kwa ajili ya kutengeneza keki,
yuko bazokwigisha abantu mu bijanye n'ivyo mu gikoni, gutunganya keke, isosiso n'ibindi.
kutengeneza saucisson na mambo mengine. Kwa hivyo ukihitaji mafundisho hayo
Rero ukenyeye izo nyigisho utubone,
utuone, lakini Dimanche tutaongea tena zaidi kwa ajili ya hiyo,
ariko ku Imana tuzobishimangira kuko tuzoba turi kumwe.
kwa sababu watakuwa wako hapa. Lakini kama utahitaji mafunzo,
Ariko nimba ukeneye kwigishwa, kaze cyane, ntuzobure gushika canke mu biro vy'umwungere
karibu sana. Usikose kufika hapa ama ufike ofisini useme ya kwamba mimi niko niaba ya watu ambao watakaopenda kujifunza.
ati jewe ndi muri ba bandi bashaka kwiga.
Ni vizuri kujifunza kazi,
Ni byiza kwiga igikorwa,
itakusaidia mahali popote utakapokwenda.
bizogufasha ahantu ariho hose uzoburi.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Jambo la mwisho kama tangazo, kumbuka kwamba Dimanche tuna sadaka special.
Icya nyuma, wibuke ko w'Imana dufise ishikanwa ridasanzwe.
Hebu sema sadaka special.
Vuga ngo ishikanwa ridasanzwe.
Mungu wa Israeli akuwezeshe,
Imana ya Isirayeli gushoboze,
aweke kitu kwenye mikono yako
ashira ikintu mu biganza byawe kubw'igikorwa cy'Imana.
kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Unaweza kusimama sasa mahali ulipo.
Uvyaguruka aho uri mu cyubahiro cyawe,
Kwa muda huu mchache unaobaki, sikia kufunguka kumwimbia Bwana.
kuko aka kanya gato gasigaye wumve kwiyugururira kuririmbira Imana.
Hebu weka mkono wako namna hii.
Ukuboko kwawe hejuru gutya.
Sema, Baba asante.
Data urakoze,
Niko hapa magharibi ya leo.
ndi hano kuri uyu mugoroba,
Nahitaji kukusifu wewe pekee.
ndakeneye kuguhimbaza wewe wenyene.
Nipe kwa dakika chache inayobaki
Mu mwanya muto usigaye umpe,
nikusifu Bwana,
ndagutazire Mwana, ndaguhimbaze.
nikuabudu Bwana. Ninachoamini ni kwamba hakuna aliyekuja kwako na moyo wa sifa na maabudu
Icyo nizera ni uko ntawaje kuri wewe n'umutima wo guhimbaza no gutazira agasubira inyuma uko yaje.
akarudi kama alivyokuja. Baba, unitendee nami magharibi ya leo
Data, unkorere nanjye kuri uyu mugoroba
kulingana na magonjwa, kulingana na mawazo, kulingana na mahitaji.
bijanye n'ingwara n'ivyiyumviro, bijanye n'imitwaro.
Baba, acha muda huu unihudumie kwa jina la Yesu Kristo.
Data, reka uyu mwanya unkorere mu izina rya Yesu Kristo.
Mtu mmoja aseme amina.
Reka umavuge ngo amen.
Acha Mungu akuhudumie katika jina la Yesu Kristo.
Reka Imana igukorere mu izina rya Yesu Kristo.
Karibu waimbaji wetu.
Kaze baririmbyi bacu.
Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Siasikia amena. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tunaweza mpatia Bwana Yesu makofi ya heshima kwa jioni ya leo. Bakisa pe mololo Bwana Yesu. Nataka tuimbe pamoja nyimbo naimba hivi. Ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana. Ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana. Hey, bougez un peu, bougez. Ah, si.
Wow, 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 wow.
Mikono, mikono, mikono. Twende hivi, mikono. Hey, ananiongezea.
Ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana.
Naiona tofauti ya jana na leo. Ananiongezea.
Ananiongezea baraka.
Ni Mungu, ni Mungu.
Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka.
Baraka. Ananiongezea.
Ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana.
Yesu we. Ananiongezea.
Ananiongezea baraka.
Ni Mungu
Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka.
wa baraka. Est-ce que tu peux pousser les cris de joie?
Wow, wow, wow.
Beta mololo, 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 mololo.
Wow, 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 wow.
Hey, bougez, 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 bougez. Si yakono unacheza, cheza kidogo, cheza. Ah.
Ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana. Ananiongezea baraka, wo, wo, wo. Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka. Ananiongezea,
Ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana.
naiona tofauti, ananiongezea.
Ananiongezea baraka.
Oh, ni Mungu we.
Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka.
Inua tena sauti yako pamoja. Ananiongezea. Si.
Ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana.
Naiona tofauti. Haleluya.
Ananiongezea baraka.
Ni Mungu, ni Mungu, ni
Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka.
amejibu maombi. Amejibu kwa wakati.
Amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
Jamani
Jamani, Yesu amefanya.
Oh, amejibu maombi.
Amejibu maombi,
Kanitendea Baba, Baba.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya.
Cette fois-ci, nataka nisikie vigelegele ya mtu ambaye Mungu ameshamjibu. Hey! Bouge, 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 bouge. Oh, amejibu maombi.
Amejibu maombi,
Amejibu kwa wakati.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
Bwana, Bwana. Jamani,
Jamani, Yesu amefanya.
Kweli amejibu maombi yangu.
Amejibu maombi,
Amenitendea wema Baba.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
Haleluya.
Jamani, Yesu
Oh, sioni haja ya kusema kwamba ni wewe.
amefanya.
Hata mataifa wote wajue kwamba wewe.
Umetenda,
Sioni haja ya kusema kwamba ni wewe.
umefanya,
Wakinitazama wameona kwamba ni wewe.
umetenda.
Oh, Mungu ninayemwabudu ni Mungu wa anayefanya kwangu wewe ni mambo ya ajabu.
Ajabu,
Mungu ninayemwabudu ni Mungu wa anayefanya kwangu wewe ni mambo ya oh, sioni haja ya kusema kwamba ni wewe. Hata mataifa wote wajue kwamba wewe. Sioni haja ya kusema kwamba ni wewe. Hata mataifa wote wajue kwamba Mungu tunayemsifu ni Mungu wa anayefanya kwetu ni Mungu wa Mungu tunamchezea ni Mungu wa anayefanya kwangu ni mambo ya oh, amejibu maombi.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
Si kwa wakati Bwana jamani, tucheze, tucheze.
Jamani, Yesu amefanya.
Sala boy. Oliver. Si. Inua Yesu. Inua, inua.
Inua,
Si. Oh.
Inua, inua.
inua,
Trois pas devant, trois pas devant. On y va, on y va. Allez, 1, 2, 3, 4. Inua. Trois pas en arrière, on y va.
Hey! Amejibu maombi.
Trois pas devant.
Ai!
Inua, inua.
inua.
Ai!
Si. Amejibu maombi.
Amejibu maombi,
Amejibu kwa wakati.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
Bwana Yesu. Hallelujah.
Jamani, Yesu amefanya.
Oh, venez voir. Venez voir. Venez Ah.
Il a fait de merveilles pour moi.
Oh, venez.
Ce que Dieu a Il a fait de merveilles pour moi.
Il a fait des merveilles pour moi. Ah, venez voir.
Venez voir.
Venez voir.
Venez Venez voir ce que Dieu a fait.
Venez. Il a fait des merveilles pour moi.
Il a fait de merveilles pour moi.
Venez voir.
Venez voir ce que Dieu a Il a fait de merveilles pour moi.
Maintenant, tous ensemble avec nos mains. Mikono, mikono, mikono. Eh, Adonai,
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 je te bénis. Mikono, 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 mikono. Adonai, reçois l'honneur, reçois la gloire.
Adonai, reçois l'honneur, Reçois la
Tu es
tellement merveilleux.
Alléluia. Ah, tellement, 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 tellement.
Tu es tellement merveilleux.
Alléluia. Ah, tellement, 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 tellement.
Tu es tellement merveilleux. Adonai,
Ah, tellement, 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 tellement.
tu es tellement merveilleux.
Bougez, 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 bougez.
Adonai.
Sigiri. Allez, tuende. Tupa mguu. Oh, elombe. Mikono, mikono, mikono. Zamboyo.
Samoyo,
Donetoli.
Donetoli,
Elombe.
Elombe,
Kumisama.
Kumisama,
Sanzolama.
Sanzola, Onetwa milikolo,
On est pas mis. Ah, ya, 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 Yesu.
Onetwa milikolo,
Salama. Oh, ya, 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 Yesu.
Onetwa milikolo, Elombe.
Hallelujah. Twende, twende, twende.
Wow! Elombe, elombe na biso.
Ya, ya, Yesu, ya, ya, nanga.
Si.
Oh Yesu, ya, ya, nanga imoko. Yemba ya, ya, eh. Eh, ya, ya, Yesu, biso toteli yo mitema. Oh, oh, Yesu, eh, ya, ya, nanga imoko. Yemba ya, ya, eh. Eh, ya, ya, Yesu, yo nde elombe mobali. Eh, ye, Yesu, eh, ya, ya, na ngai moko. Yemba ya, ya, eh. Eh, ya, ya, Yesu, yo nde Nzambe ya Joshua. Eh, ye, Yesu, eh, ya, ya, na ngai moko. Eh, yemba ya, ya, eh. On y va. Eh, lokumu ebongani na yo, ya, ya. Eh, ye, Yesu, tobeta maboko, ale maboko, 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 ale maboko, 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 ale maboko, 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 maboko. Eh, yemba Yesu, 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 Yesu. Nakolela yo na nani ye? Elombe na nga, makasi na nga, ye, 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 ye. Yemba likolo epasuka, mabele tatola, eh. Likolo efungwama, mabele tatola, eh. Ah, ale pasola lola, ale pasola lola, ale pasola lola, ale pasola lola. Molimo kita Ale pasola lola. Ale pasola. Pasola.
Pasola, pasola, pasola.
Warrior.
Wow!
Pasula, pasula, pasula. Pasula lola.
Pasola lola.
Fungua, anafungua mbingu.
Fungua mbingu.
Anafungua, anafungua mbingu.
Anafungua mbingu. Yeah.
Sala boy, sala boy, sala boy.
Oh.
Ale pasula.
Ale pasola. Oui, ceci.
Anafungua mbingu.
Anafungua mbingu.
Ale pasola lola. Ale pasola lola. Ale pasola lola. On va faire sa musique. Ale pasola lola. Ale pasola lola. Ale pasola lola. Ale pasola lola. Molimo kita lelo. Molimo kita lelo. Molimo kita lelo. Ah! Tokotatola. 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 Oh, tunainua. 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 Eh, yonde Nzambe. Yonde Nzambe. Yonde Nzambe ya Joshua. Yonde Nzambe. Unaponya. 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 Wafungua. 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 Ale pasola lola. Ale pasola lola. Ale pasola lola. Ale pasola lola. Molimo kita lelo. Molimo kita lelo. Molimo kita lelo. Molimo kita lelo. Ah, ale pasola lola. Ale pasola lola. Ale pasola lola. Ale fungua mbingu. Balance, balance, balance. Balance, balance, balance. Balance, balance, balance. Balance, balance, balance. Bombe, bombe, bombe. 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 Saute, saute, saute. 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 Beta mololo. Bakisa mololo, mololo, mololo.
Yeah.
Oliver. Mikono, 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 mikono.
Whoa.
Nataka nisikie mikono ya mtu ambaye Bwana amemtendea mema jioni ya leo.
Yesu we. Uri mana Yesu.
Ah.
Uri mana.
Tukuza, tukuza.
Oh yes.
Hey, hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana, ndilo jina lako.
Hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana, ndilo jina lako.
Hey, hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Mungu wa mabwana, ndio jina lako.
Hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana, ndilo jina lako.
Hallelujah. Je, unaamini maneno uko naimba? Bwana wa mabwana ndio jina lake. Maandiko yanasema bahari inakauka mbele zake, milima inapotea mbele zake. Hey, hakuna,
Hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana, ndilo jina lako.
Nikuite jina gani? Ewe Mungu wangu, Mungu wa Joshua, ndio
Kuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana, ndilo jina lako.
Sikia, sikia. Na kuinulia macho yangu na kuinulia, na kuinulia,
Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu.
Na kuinulia macho yangu na kuinulia Mungu, na kuinulia, na kuinulia macho yangu na
kuinulia juu.
Nikuone wewe, nikujue wewe, nikupende wewe, na kuinulia, na kuinulia Baba, kuinulia macho yangu na nilizani ni maono, kumbe ndivyo ulivyo. Nilizani,
Nilizani ni maono, kumbe ndivyo ulivyo.
Nilizani ni maono, kumbe ndivyo ulivyo. Mungu wa Joshua,
Nilizani ni maono, kumbe ndivyo ulivyo.
kumbe Nilizani nachanganyikiwa kwa upendo wako, kumbe ndivyo ulivyo. Nilizani,
Nilizani ni maono, kumbe ndivyo ulivyo.
si Kumbe ndivyo ulivyo.
Kumbe ndivyo ulivyo.
Mwenye upendo na fadhili, mwenye rehema na kibali, mwenye utukufu na berebe, Kumbe ndivyo ulivyo.
Kumbe ndivyo ulivyo. Kumbe ndivyo ulivyo. Kumbe ndivyo ulivyo. Kumbe ndivyo ulivyo.
Kumbe ndivyo ulivyo Bwana.
Ndivyo ulivyo.
Kumbe ndivyo ulivyo Bwana.
Ndivyo ulivyo.
Tukuza, tukuza. Tukuza, tukuza, tukuza. Tukuza, tukuza, tukuza. Wa mbinguni wanatembea. Malaika wanatembea.
Wanatembea.
Wa mbinguni wanatembea.
Wanatembea.
Tukuza, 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 tukuza. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Baba, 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 shuka Baba, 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 jibu Baba, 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 inua Baba. Ombe tata, ombe tata, ombe tata. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Utabakia, utabakia, utabakia. Utabakia, utabakia. Utabakia kwenye baraka zako. Hey, utaenda.
Ndio.
Utabakia, utabakia, utabakia. Sawa basi. Utatukuta, utatukuta, utatukuta. Hey. Sema hey. Hey. Hey, hey. Hey, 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 hey. Utabakia, utabakia, utabakia. Hey, utabakia. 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 Tukuza, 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 tukuza.
Yes! Yes!
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya. Piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie tu kitu kimoja magharibi ya leo.
Reka ndakubwira ikintu kimwe kuno mugoroba.
Sikia kumwambia Bwana kitu juu ya mwezi huu wa tano,
Reka ube kubwira Imana kuko ukwezi kwa gatatu turimo, kubw'ubuzima bwawe, kubw'umuryango wawe.
kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako. Jitabirie mwenyewe juu ya mwezi huu.
Reka wenyine wivugire kuko ukwezi.
Isemee neno hii ya mwezi huu wa tano.
Reka uvuge ijambo kuko ukwezi kwa gatanu.
Useme ukisimama, ukitembea.
Wahaguruka ugenda genda uvuga uti Data, yuko kubera uku kwezi
Mwambie Bwana juu ya hii mwezi. Landara mama shekerebo santa yandarama. Leketete borobo shanta mayandere kitarama. Leterebo santa marandara shakaya. Rikata tata baraba santa. Rekeshentenderebo santa. Ramashata mayanda karabo santa. Londerebo saya mama masheri anta. Litanta marabo seketa. Litente marabayandere shayaka. Lata marama sekete lelebo. Risanta yanda ramashe yanda. Rokatanda mata manama sekere. Londa ramashere andarama. Rikatanta mayandere bosaya. Reshere bosia karamayande. Rita yanda ramasaya karabosha. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Tembea Bwana, tembea ndani ya mwezi huu, tembea ndani ya mwezi huu Bwana, tembea ndani ya mwezi huu Bwana.
ku kwezi Data,
Nina haja ya kukuona ndani ya mwezi huu, ukitembea ndani ya kanisa lako, ukitembea ndani ya watu wako Bwana, ukionyesha matendo yako makubwa, uonekane Bwana.
ugenda wishengero ryawe, ugenda mu bantu bawe Data, werekanye ibihambaye byawe. Reka wigaragaze.
Simama ndani ya mwezi huu, tembea nasi ndani ya mwezi huu, tupiganie ndani ya mwezi huu, tutetee ndani ya mwezi huu, tegua kila mitego ambayo imetegwa ndani ya mwezi huu kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya afya yetu, kwa ajili ya watoto wetu.
Haguruka mu kwezi, genda natwe mu kwezi, reka utugwanire mu kwezi, reka utuvugire mu kwezi. Kuraho imitego yose yateze ku kwezi ubuzima bwacu, ubumagara yacu reka kubw'abana bacu.
Simama nasi Bwana ndani ya mwezi huu.
Reka Data uhaguruke natwe mu kwezi.
Tunakukabidhi mwezi huu Bwana.
Data mu kwezi, reka uganze ishengero ryawe, ganza abantu bawe, ganza ganza iyerekwa.
Tawala kanisa lako, tawala watu wako, tawala huduma, tawala maono, tawala Jehova, tawala kazi za watu wako, tawala nyumba za watu wako ndani ya mwezi huu wa tano.
Data ganza ibikorwa by'abantu bawe, ganza inzu z'abantu bawe mu kwezi kwa gatanu.
Tawala safari za watu wako, watetee Bwana, wapiganie Jehova, waonekanie Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Data ganza urugendo rw'abantu bawe, reka ubavugire, ubagwanire Jehova, reka wigaragaze mu izina rya Yesu Kristo.
Ramashakata laba santa. Mwezi wa tano Bwana, ukasimame pamoja nasi, tembea nasi ndani ya mwezi huu, tukakuone Bwana, tupiganie Jehova, kwa kila mlima unaoinuka ikashushwe mbele zako katika jina la Yesu.
Kwezi kwa gatanu Data, reka uhaguruke natwe, genda natwe mu kwezi kwa gatanu, tukubone mu kwezi, reka utugwanire Jehova ku musozi reka imanuke kuri wewe imbere yawe mu izina rya Yesu.
Kwa kila jaribu linaloinuka likashushwe kwa jina la Yesu.
Igerageze kurashika hejuru bimanuke mu izina rya Yesu.
Kwa kila vita inayoinuka ikashushwe kwa jina la Yesu.
Ibyo bikurashika hejuru bimanuke mu izina rya Yesu Kristo.
Tunainua mwezi huu wa tano Bwana.
Data turashize hejuru ku kwezi kwa gatanu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Sikia,
Umviriza,
hakikisha umemshika mtu mmoja
reka wigore ufate umuntu umwe kugira ngo umusengere mu kwezi kwa gatanu.
juu ya kumwombea juu ya mwezi huu wa tano.
Tenda mambo ajabu. Unatoa faraja mwanadamu, unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
haufananishwi,
Haufanani
haufananishwi
na kitu
wala haufananishwi,
haufanani
kweli haufananishwi
na kitu.
Imba wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, utuliza mawimbi,
mutuliza mawimbi, haufananishwi,
haufanani na kitu.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
pasua
Haufananishwi, haufananishwi. Unafanya
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi.
wanadamu unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
wanadamu Bwana unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
haleluya, unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
wanadamu haufananishwi,
Haufanani na kitu kingine.
haufananishwi, haufananishwi,
Haufanani na kitu
haufananishwi. Tunaweza fananisha na wanadamu sisi, ila wewe haufananishwi.
haufanani na kitu. Anza kumwombea mtu huyo, Mungu aweke ushuhuda ndani ya mwezi huu.
Imana ishobora kwinaye mu kwezi.
Sikia kumwombea mtu huyo akutanane na neema ya Bwana ndani ya mwezi huu wa tano, mambo yakatendeke, milango ikafunguke katika jina la Yesu.
Reka mve kumusengera ahure n'ubuntu bw'Imana mu kwezi kwa gatanu, ibintu bikoreke, ibintu bibohoke mu izina rya Yesu Kristo.
Mwezi wa ushuhuda, mwezi wa kushuhudia mambo munene ambayo Bwana atakayoachilia juu yetu.
Ni ukwezi kw'inahe, ukwezi ko kugira Imana yagukoreye, yaza kuyakora kuri twebwe.
Mwezi wa ushuhuda, mwezi wa kumshuhudia Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Ukwezi kw'inahe, ukwezi ko kw'intahe Imana mu izina rya Yesu Kristo.
Ramashetelelebasa ya makata ramashelebosa ya mama mama.
Haleluya!
Rabo shakatarabas rabo shata mama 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 la rabo shakarabasata, katika jina la Yesu.
Izina rya Yesu.
Lerabashetendelebosata. Mwezi wa ushuhuda, mwezi wa mambo makubwa.
Ukwezi kunahe, ukwezi kw'inahe,
Rabo sakata malamasata lerebo sharama mama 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 rakata la mama mashetelebosa reba sakalabosha. Alichofunga adui ndani ya mwezi iliyopita, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, ndani ya mwezi wa tano, Bwana akamilishe jambo, Bwana akalete muujiza, Bwana akafungue muujiza, Bwana akafungue mlango katika jina la Yesu.
icyo mwasi ukwezi kwa mbere, ukwezi kwa kabiri, ukwezi kwa gatatu, ukwezi kwa kane, ukwezi kwa gatanu. Reka Uhoraho ashitse ijambo, reka Uhoraho azane igitangaza, reka Uhoraho ugurure igitangaza, reka Uhoraho ugurure imiryango mu izina rya Yesu Kristo.
Rebo sata mara mashekete arama yakata malabosa.
Haleluya!
Atendaye mambo makubwa, makubwa yatendeke juu yako, makubwa yaonekane juu yako, miujiza ionekane juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Ukora ibihambaye, ibihambaye bikorerwa muri hejuru yawe, ibihambaye biboneke hejuru yawe, ibitangaza biboneke kuri wewe mu izina rya Yesu Kristo.
Haleluya. Ramasakatandabashete. Bwana akapiganie mtu mmoja ndani ya mwezi huu,
Ataye kukubita mu kwezi, reka Uhoraho agukure ahantu mu kwezi, agende kukuvugira ahantu mu kwezi, agusubize ikiyawe mu kwezi, ubwenge babusubize ni mu izina rya Yesu Kristo.
akakutoe maeneo ndani ya mwezi huu, akakutetee maeneo ndani ya mwezi huu, akakurejeshea haki yako ndani ya mwezi huu katika jina la Yesu Kristo. Ramasata malanderebosa karamasa. Hallelujah. Oh. La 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 mama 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 she. Arama yandere masa yandara masha ya mandere ma. Yandara mama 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 mama. Oh, you are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised.
You are Alpha.
You are Alpha and Omega. We worship you, you are worthy to be
You are praised.
You are worthy, Lord. You are worthy, King of Kings, Jehovah.
Jehova,
We are here to worship you tonight, my Father.
hano kukuabudu
La rabo santa mama shekentena. Hallelujah. Asante Bwana.
urakoze Data, urakoze Jehova, urakoze Kristo, urakoze kandi mu kwezi.
Asante Jehova. Asante Kristo. Asante ndani ya mwezi huu. Hallelujah. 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 Mandere ma santa mama mama. Mandere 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 ma santa manda da da ban serere.
Hallelujah.
Aramashela mayanda ramasaya
Elohim Adonai Shammah.
Shama Shama.
Oh Elohim Adonai Shammah.
Lamante kesolobosha. Shama Shama.
Oh Elohim Adonai Shammah.
Elohim Shama
Shammah.
Shama.
Oh Elohim, twakuinua Baba we.
Hallelujah. Shama
Shammah.
Shama.
Oh Elohim, Adonai Shammah.
Elohim Shama.
Shammah. Yes, Shammah. Oh Shammah. Elohim, Shammah. Yes, Shammah. Oh, Shammah. Elohim, Elohim, Shammah.
Hey, Jesus.